Nilivaa jana nikasema sikubali, ngoja nivae leo, mtoto kile tu aione.
Kwanza siku ile nakwambia muone mamake yule mtoto. Sasa hivi tena penzi fanya shoga yangu cheki unanawilika shoga.
Yupo kaburini kwa nakula adhabu maalum kama nayaona.
Achana naye babu.
Haiwezekani! Kumbe nyinyi ndio mlihusika juu ya kifo cha mama yangu aliyekufa mikononi mwangu. Hakika nililia kwa uchungu sana. Na akirudi baba, lazima ajue ukweli, lazima ajue ukweli, lazima ajue ukweli.
Bwana, tukifanya kazi pamoja lazima tubizane. Wewe sijui upoje ya mchongo.
Nitakuachia jembe. Nitakuachia jembe.
Marehemu atafufuka huyu.
Afufuke atafufukaje babu? Tushalinyonga kweli ndio kama mamake.
Sana. Maana wewe sijui upoje.
Kwanza Jembe kiingiko.
Tusikiwe. Sawa,
Mchongo, yani mchongo hata sijui upoje.
Hapo sawa. Hii zawadi. Kampe mama eh?
Leo kimeumana tena, vimeumana hatari tu. Nimekunywa leo mimi, nimelewa. Wii! Sheri. Semaje? Hii mwembe poa hii. Hakuna mtu mlevi kama mimi. Mnabisha nikojoe. Mnabisha nikojoe hapa hapa, mnabisha. Nakojoa mimi, sheri. Sasa mnisikie sasa, mnabisha mimi nakojoa hapa hapa. Au nikojoe? Wewe mama unabisha nikojoe? Nakojoa mimi. Sio nikojoe, mnabisha. Nakojoa. Nakojoa hapa hapa. Bora nilivyokuona. Kalalambe. Afadhali kwanza nilivyokuona. Hivi Kalalambe, unajua watu ambao wanaongea ukweli duniani ni watu wawili tu. Wanaongea ukweli ni watu wawili tu duniani, mtoto pamoja na mlevi. Hivi unajua Kalalambe, kama umeingiza nyoka nyumbani kwako alafu amemmeza mwanao eh?
Unamaanisha nini?
Vizuri. Unajua nini Kalalambe? Kamwangalie mwanao. Usipomkuta mwanao ujue kashaenda juu kwa Mungu Baba.
Eh?
Kushnei balioga.
Mwanangu Maya.
Of course.
Maya huyu huyu Maya mwanangu.
Nenda kamwangalie mwanao. Usipomkuta mwanao Kalalambe, tu ujue Kalalambe mwanao kashaenda juu kwa Mungu Baba, au Kalalambe atakuwa kushnei balioga.
Maya. Maya. Maya.
Angekuwepo hapa Hasani na Magui hapa saa hizi. Ah, ningeruka mimi. Ningeruka mimi. Hasani anaponipenda mimi Hasani.
Maya! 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 Awema. Nimerudi, napita kule mbele na kuona upo huko nyuma. Nataka nijue kitu kimoja. Mwanangu Maya yuko wapi?
Sasa mbona unauza kwa hasira?
Naomba uniambie. Mwanangu Maya yuko wapi?
Mwanao nilimtuma toka jana mume wangu. Nashangaa mpaka sasa hivi hajarudi. Serious mpaka leo.
Unajua jinsi gani ninavyompenda mwanangu? Unajua jinsi gani ninavyompenda Maya? Awema, usitaki kuchezea hisia zangu. Sawa? Kwa sababu kichwa changu kinauma sana na kimechoka juu ya fikra za mwanangu. Naomba uniambie, mwanangu Maya yuko wapi?
Maya hajarudi toka jana.
Mwanamke fesuli mkubwa wewe. Tena fisadi kucheza hisia za watu. Kwa nini unachezea hisia zangu? Unapenda sana kuchezea hisia zangu. Naomba uniambie ukweli. Mwanangu Maya yuko wapi? Eti mwanangu yuko wapi?
Toka jana Maya kaondoka, hajarudi mpaka leo.
Awema, unasemaje? Unaongea kitu gani? Unaongea kitu gani Awema?
Nimekwambia toka jana mume wangu hajarudi. Maya nimemwagiza mume wangu. Nisamehe mume wangu. Maya nilimtuma toka jana. Hajarudi mpaka leo mume wangu.
Awema, nimeshajua kila kitu. Nimejua ukweli wote kwamba wewe ndio umehusika juu ya kifo cha mwanangu. Umehusika juu ya kifo cha mwanangu. Sasa basi, kama umemuua mtoto wangu kwa kutumia mikono yako, na mimi nitakuua wewe kwa kutumia mikono yangu. Niambie mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Awema,
Basi nikwambie hivyo.
utaniambia?
Nakusikiliza na kuomba na mimi.
Nimekuja hapa shida yangu, naona mume wangu karudi kazini leo kabadilika. Yaani hata simuelewi.
Yaani amebadilika vipi? Hebu nyosha maelezo.
Yaani anafikia mpaka kunikimbiza na panga, anamaanisha ni kabadilika sana, simuelewi.
Sasa nakuomba unisikilize. Unakumbuka kwamba mimi wewe nilikupatia dawa na nilikwambia dawa hii nenda kamwekee Kalalambe katika chakula, then urudi, sababu dawa hii ina muda wake wa kufanya kazi. Wewe ulifanya hivyo?
Ah, hapana, nilisahau.
Sio ulisahau. Wanawake sasa hivi mnaleta dharau, sio kusahau. Dharau zimekuwa nyingi. Yaani dharau zimekuwa nyingi. Sasa nisikilize. Tuachane na haya, tufute. Wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Mimi hapa nilikuwa nataka Kalalambe awe chizi na mali zote nizichukue mimi.
Unamaanisha tumfanye chizi achatuke, si ndio? Swala hilo limeisha, tena swala hilo ni dogo tu. Imeisha hiyo. Kweli imeisha. Hiyo imeisha, ni jambo dogo sana. Jambo dogo sana. Sasa nisikilize kwa makini. Kamata hichi kibao. Uya.
Nataka Kalalambe awe chizi kabisa na mali zote nizichukue mimi.
Uya.
Nataka Kalalambe awe chizi na mali zote nizichukue mimi.
Imeisha. Tena imeisha. Isha. Hilo limeisha, shida yako ni hiyo tu. Sasa hilo limeisha. Tena kuhakikishia hilo limeisha, ni jambo dogo sana. Wakulu wameshakusikiliza. Nyosha mkono wako. Nakupatia hii dawa. Chukua hii dawa. Nenda pale katika ule moto. Kaichome hiyo dawa. Lakini kabla hujachoma hiyo dawa, hakikisha tena unarudia kunuia katika mdomo wako. Kisha unachoma. Nuia, nuia. Choma.
Nataka Kalalambe awe chizi na nyumba na mali zote nizipate mimi.
Basi, nimeshamaliza. Shida zako zote zimeshasikilizwa. Sasa acha tu nikwambie kitu. Tena nakuomba unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa muda huu yani ninavyoongea, jambo lako lote lishafanikiwa. Yaani kitendo cha kutoa mguu wako kuondoka nyumbani kwako, utamkuta mumeo Kalalambe ameshachetuka. Utamkuta majalalani anaokota makopo na Kuongea ongea vitu vya ajabu. Ameshachetuka, shida yako yote tumeshaimaliza. Sawa?
Sawa.
Kama kuna shida nyingine yote naomba uniambie nikusaidie mapema kabla hajakukuta mzito.
Sawa, nimekuelewa.
Asante kama umenielewa. Unaweza ukaenda. Na kama kuna kitu kingine chochote niambie. Haya, karibu tena. Karibu tena. Na ukitembea angalia usiangalie nyuma. Usema asante sana.
Mbona macho hivyo? Unanitolea macho.
Yaani safari hii ilikuwa inakuja kwako.
Wa mchongo mimi nakujua. Ukija kwangu tu basi ujue kula. Nakujua vizuri na leo kuimenuka hakuna kula.
Kimenuka?
Bwawa limeingia luba.
Mbona sikuelewi shoga yangu?
Kalalambe katoka kazini kwake huko. Karudi leo na hasira. Na alipofika tu kamuulizia Maya. Tena kwa ukali. Wa mchongo kanikimbiza na panga leo kama mtoto mdogo.
Kwanza shoga yangu naona kama unanitania. Kwa kusema ukweli. Hivi wewe mtu kabisa kukimbize na panga ki kabisa? Uwe katika hali kama hiyo.
Wa mchongo aliponikimbiza na panga hata kwako sijakukumbuka. Nimekimbilia kwa mganga hivyo ninavyokuambia sasa hizi. Kalalambe chizi.
Chizi?
Uelewi siku hizi. Kwambia Kalalambe chizi. Majirani zako wapo sio kanisikia.
Hata akiwepo babu wetu. Hata kusikia ndo ni.
Naogopa sitaki kusikia. Kalalambe chizi shoga yangu. Na sasa hivi RIP mapenzi, sitaki mapenzi kabisa. Wacha nitafute hela tu.
Hapo umenena. Tena umenena shoga yangu. Bora hata upate hizo maji. Mapenzi mapenzi. Mimi nilikuwa nakuangalia tu shoga yangu ulivyokuwa unalilia mapenzi. La, sasa hivi